Mange Kimambi kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli juu ya challenge ambayo sasa hivi ndo habari ya mjini huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita utakuta kila mmoja anaifanya challenge ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo walikuwa wakicheza wimbo wa Diamond Platnumz nani, jinsi ambavyo Zuchu alitoa jinsi ambavyo mwanaume anapaswa kupokelewa anaporudi kazini kutoka anaporudi jioni nyumbani kutoka kazini, ni anapokelewa kwa bashasha, mauno kama yote na nini. Sasa challenge ile bwana, watu wakaipokea na watu wakaifanya wengi sana. Diamond Platnumz amekuwa akiposti video nyingi sana kupitia page yake ya Instagram. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona kwamba hiyo challenge imekuwa ni kubwa na kila mmoja anaifanya, akaja akasema hivi, Watanzania mnaofanya hiyo challenge ya Diamond, hivi mna utindio wa ubongo nyie? Watanzania mnaofanya hiyo challenge ya Diamond, hivi mna utindio wa ubongo nyie? Hivi Mtanzania anaifanya hiyo challenge ya Diamond Platnumz, hivi ni analaana au kweli kabisa Mtanzania ana nguvu ya kufanya challenge ya msanii, tena msanii mwenyewe Diamond? Si ni juzi tu katoka kuwatukana nyie, mkalia we, leo mmesahau, mnakatika nyimbo zake, mmerogwa na nani nyie? Da aisee, hivi hawa wenzetu ambao bado wana akili visoda kiasi kwamba anaweza kujirekodi challenge ya msanii mwenye kwenye kipindi kama hiki, hivi ni laana au huu ni zero brain uliopitiliza? Hivi mnadhani hao kina Diamond Platnumz hawaoni yanayotokea? Wanaona, ila wameamua kukaa upande wa wenye nguvu wenzao, ili nyinyi wanyonge ila nyie wanyonge mnashindwa kuwa kitu kimoja, bado mnawafatafata na kuwapapatikia hawao wanaowachamba na kuwatukana kwa kudai haki. Kweli Diamond Platnumz ni msanii wa Tanzania? Kweli Diamond Platnumz ni msanii wa Mtanzania yeyote mwenye akili timamu kusapoti kazi zake? Are you stupid? Alafu hao hao wanaofanya challenge ndo hao hao utasikia eti free Polepole, free Polepole, alafu bado mnamsapoti Diamond. Hivi huku ni kurogwa au ni kukosa akili? Mbali na kwamba unamsapoti mtu ambaye anamuunga mkono mtesi wako, hivi kwa nini unakosa akili ya kuwaza kuwa Diamond Platnumz katumwa ili aje watoe nyie kwenye reli huu mwezi mzima? Au nyie kama mafala, alafu nyie na nyie kama mafala mnakubali kuzidiwa akili? Hivi mnadhani CCM hawahangaiki kubadilisha upepo kwenye social media ili mtoke kwenye siasa mrudi kwenye kuwa busy na wasanii? Wameona kila kitu kimeshindikana kuwatoa kwenye reli, so wamempa kazi msanii mkubwa kupunguza spidi, anasema kwenye social media, na nyie kama mazuzu mnatoka kwenye reli na sasa mnadanganyika na mnagawanyika. Wengine mko busy na maandamano, wengine mko busy na challenge. Hapana isee. Kwa jinsi Watanzania kuna jinsi Watanzania wamerogwa ili watawaliwe akili na wasanii. Hawa wasanii wanawatukana matusi, wanawadharau, lakini Watanzania bado ni ving'ang'a. Kila Mtanzania sasa hivi jamani, ya focus tarehe 29. Hayo machallenge, umbea, na upuuzi mwingine tutakutana nao baadaye, ila for now kila Mtanzania apeleke attention kwenye kukomboa nchi na sio kufanywa wajinga na wasanii na mafisadi. Diamond Platnumz na wasanii wengine mfano Marioo, Paula wanakuja na madrama kibao wiki mbili zilizobaki. Tafadhali msiwape nafasi ya kubadilisha upepo. Huyu anasema freedom is coming tomorrow. Watu wa hovyo sana sisi aisee. Kwani Diamond Platnumz bado anaimba? Hakuingia kwenye siasa? Anasema mimi anasema kwamba mimi naamini ni watu wajinga tu ambao wamekubali kufanya hiyo challenge. Huyu anasema watu hawajielewi aisee. Yaani hii nchi bwana ina watu wasiojielewa, sijapata kuona. Ndio maana nasemaga tuna kazi kubwa sana ya ziada kwa sababu watu wengi hawajielewi.
Na kulingana na ufinye wa elimu na kwamba na elimu duni nchini, basi ndo tunazidi kuzalisha degree hewa kibao. Unaenda YouTube mwenzio anaongoza hela, alafu unakuja unatufokea sie wavivu. Kwamba unaenda YouTube mwenzio anaongoza hela, alafu anakuja anakufokea kuwa sie ni wavivu, alafu bado mnamfatafata wa nini huyo? Dada utusamee sana, anaendelea kutuvumilia. Sio rahisi watu milioni 60 tuwe na lengo moja au ufahamu mmoja. Mdogo mdogo tunaelekea kuelimisha Watanzania wengi na tutafanikiwa, usife moyo. Anasema na kwa nini bado mnawafollow hawa wasanii ambao hawasemi chochote kipindi hiki jamani? Kwanza hata sifahamu kama ametoa wimbo mpya. Anasema ndio ndo nimefahamu hapa leo. Sijafollow msanii yeyote wala chawa yeyote. Hawa chawa ni kuwakataa baada ya nchi kupata uhuru. Huyu anasema halafu cha ajabu huyo Diamond mwenyewe he doesn't give katukana hapa. Kuna mitanzania ina shobo za ajabu na kujipendekeza pendekeza kwa watu ambao hawana hata umuhimu wowote kwenye maisha yao. Watu wa design hii kama unawajua ni wa kuwazibua makofi tu, labda bado wamelala. Mange Kimambi na asilimia kubwa ni mademu, wapo mademu wanajielewa, ila mademu wengine jao. Mtu anachezesha likalio lake mbele ya dunia na limetoka kutukaniwa mama yake. Si Diamond huyo huyo alisema afanyeni kazi akatukana, alafu leo mijitu inachezesha makalio kweli? Kwa hiyo kila aliyechezesha kalio akatukana kweli kama alivyosema Diamond. Alafu tukiwatukana sisi wanatunyali. Ila Diamond Platnumz akiwatukana wao burudani kabisa, na kalio wanamchezeshea. Inasikitisha sana jamani.